Gamondi ataka mbili tu. Yanga imerudi kambini Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam kujiandaa na mechi za Ngao ya Jamii zitakazopigwa kuanzia Agosti 9 mwaka huu, huku kocha mkuu wa timu hiyo Miguel Gamondi akiomba mechi mbili za kutesti mitambo kabla ya kuvaana na Azam itakayocheza nao mechi ya awali ya michuano hiyo wanayotetea taji. Licha ya Gamondi kutoainisha timu anazotaka kucheza nazo kabla ya michuano hiyo, taarifa ambazo zimepatikana ni kwamba huenda siku ya Jumamosi ikacheza na AS Vita iliyopo nchini kwa ajili ya pre-season, mchezo unaotarajiwa kupigwa uwanja wa Azam Complex. Yanga tayari imecheza mechi moja ya kutambulisha mastaa wapya katika kilele cha wiki ya Mwananchi dhidi ya Kaizer Chiefs na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 siku ya Jumamosi. Hivyo hivi karibuni ikarejea tena kambini kujifua kwa mechi ya Ngao na michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika zote zikipigwa mwezi ujao. Watetezi hao wa Ngao ya Jamii, Azam Sports Federation Cup na Ligi Kuu Bara watacheza na Azam Agosti 9 katika mechi ya Ngao ya Jamii itakayopigwa uwanja wa Mkwakwani Tanga, kisha kuifuata Asas Djibouti Telecom katika mechi ya raundi ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika kati ya Agosti 18 hadi 19. Kwa ajili ya kujiweka fiti kwa mechi hizo, kocha Gamondi alikiri kuwa sasa anahitaji mechi mbili za kujiweka vyema kikosi chake, kwani mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs haujamtosha kimaandalizi. Kocha huyo kutoka Argentina amesema ana wachezaji wengi wazuri, lakini wanahitaji muda zaidi kucheza ili kujenga muunganiko ambao utawafanya waweze kuwa washindani, huku akiweka wazi kuwa mechi hizo anazozitaka moja watacheza Jumamosi. Na nukuu maneno yake: nahitaji mechi mbili ili kuona ubora na upungufu wa wachezaji wangu. Mechi moja haiwezi kunipa mwanga wa kuamini kuwa nina timu nzuri na ya ushindani. Mbele nina mechi ngumu ambazo itaamua njia yangu ya kuanza kupata mataji, alisema Gamondi, na kuongeza kwamba anaendelea kunukuu, usajili uliofanyika kila mmoja ameona, ila mechi moja iliyochezwa haiwezi kuwa na majibu sahihi ya kuona mwanga wa kikosi ambacho kinahitaji kutetea mataji mawili ambayo alitoa msimu uliopita, ikiwemo Ngao ambayo ndiyo tunaanza nayo, amesema Gamondi. Amesema mechi mbili watakazocheza zitaamua namna kikosi chao kitaweza kuonyesha ushindani baada ya kutambua ubora wa mchezaji mmoja mmoja na kuwa na kikosi cha kwanza, huku AS Vita ikitajwa kuwa ni kati ya timu ambazo zitacheza na Yanga na mechi huenda ikapigwa Jumamosi hii. AS Vita ipo nchini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, hujachelewa cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.